Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Katika mfungo wetu ni siku ya 22 na tunaenda kusimama katika prayer point ambayo Roho Bwana ametupa kwa ajili ya siku ya leo, ya kwamba nchi na izae, nchi na izae. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo. Tunakutana na hiyo command ambayo Mungu anaiamuru nchi na izae. Lakini pia tutaenda kuangalia mahali ambapo nchi iligoma kuzaa pia. Lakini mara ya tatu tutaenda kuangalia mahali ambapo nchi imezaa vitu visivyolika. Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 24, maandiko yanasema Mungu akasema nchi na izae, nchi na izae. Ni command kutoka kwa Bwana kwamba nchi na izae. Na maandiko yanaendelea kusema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, wanyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Kwa hiyo baada ya nchi kuamriwa kwamba lazima izae vyote vinavyozaa ndani ya nchi, hatuongelee nchi kama ilivyo Tanzania ama Kenya ama Rwanda ama Burundi ama Kongo ama wapi. Tunaongelea nchi kwa maana ya mahali pako, mahali uliposimama, ardhi yako ni nchi. Kwa hiyo nchi inaweza ikawa ni Tanzania, mtaa ni mmoja, lakini mmoja nchi yake inazaa, mwingine nchi yake haizai. Kwa hiyo tunaiongelesha nchi kama Mungu alivyoiongelesha na kuiamuru nchi izae. Vivyo hivyo leo tunamsihi Bwana nchi na izae mbele yetu. Na ndio maana anasema mifugo, wanyama wazae, biashara zako zizae, chochote unachokifanya kizae, project zako ulizoziandaa zizae, kazini kwako kuzae. Lazima kuwe kuna multiplication. Hii ni roho ya ongezeko. Anaiongelesha nchi izae kwa maana ya kwamba mahali ulipo pawe na ongezeko. Mahali ulipo unapofanya biashara pazae, pawe na ongezeko. Kuzaa haimaanishi ya kwamba ni kuzaa kama vile unavyoona tu wanyama ama viumbe hai vinavyozaa. Hapana, hata kwenye plani zako kukiwa kuna zaa, plani zako zitakuja kwenye maturity, kwenye uhalisia, kwenye udhihirisho, kwenye ukamilifu. Kuwe kuna zaa, kwamba kuwe kuna upako wa kuzaa katika hicho kitu unachokifanya. Nataka twende tukaangalie, kwa sababu kuna mahali ambapo ardhi iligoma kuzaa, iligoma kabisa. Na tunasoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19. Tunaona maandiko yanasema, taendelea. Maandiko yanasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa ni mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Nchi huzaa mapooza, kwamba mahali walipo hapazalishi, panazaa mapooza, lakini hata maji yake hayafai. Kwamba kuna vitu ambavyo vipo lakini havifai kulika, havifai kutumika. Na ndio maana wanalalamika, wanasema maji yake hayafai. Na tunaona hata katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 tunakutana pia na kitu ambacho kipo lakini hakifai. Tunaangalia vyote kwa pamoja. Nchi haizai, ipo lakini haizai. Una biashara lakini haizai. Unafanya project, unafanya kazi lakini haizai, hauoni manufaa. Unalipwa mshahara lakini ndani ya ule mshahara hakuna multiplication, hakuna ile spirit ya ongezeko. Unajikuta tu inaliwa hiyo kitu, mshahara unaliwa, linatokea hili na lile, hakuna kuzaa, hakuna kuongezeka, hakuna uwekezaji ndani yako, hakuna kitu ambacho unakiweka leo ukitarajia kesho kile kimoja ulichokiweka uvione 10 ama vitatu. Unajikuta tu kimoja unachokipata kinaliwa, whether unakila mwenyewe. Hamna namna ambapo kile kimoja kuna namna kinaweza kikawekwa kwa hali yoyote kikazaa vitatu au vinne. Kwa hiyo hiyo hali ni ya kutokuzaa. Lakini tunaona kuna namna ambapo kuna vitu vinazaliwa lakini haviliki, Vipo, lakini vipo ndio, maji yapo. Walilalamika wale wale mji, wakasema ndio kweli maji hayapo. Hatusemi kwamba maji hayapo, yapo, lakini hayafai, hayafai, hayafai kwa kunywa. Ukimwagilia vitu havikui, maji hayafai kwa ujumla wake. Sasa tunaona hapa tukisoma ile safari ya wana wa Israeli wakiwa jangwani, walifika mahali fulani panaitwa Mara. Tunasoma kwenye ile kitabu cha Kutoka sura ya 15. Nianze tu mstari wa 22. Maandiko yanasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa maji yale. Hawakuweza kuyanywa maji yale, maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa kuwa yalikuwa machungu. Angalia, kwa kuwa yalikuwa machungu, hiyo ndio point kubwa. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Kwamba kitu kisichofaa kikageuzwa kikawa kinafaa. Ndio tunamwomba Mungu yale maji machungu ndani ya mwaka huu yakatengenezwe yawe masafi ya kunywa. Vile vitu visivyozaa, ile nchi isiyozaa izae. Sasa tunaangalia ya kwamba kuna namna ambapo Mungu aliiamuru nchi izae. Ilikuwa ni komandi, na hivyo hivyo ndivyo atakavyoenda kuikomandi nchi izae mwaka huu kwako, katika jambo unalolifanya, katika mazingira uliopo, katika hali unayopitia, biashara unayoifanya, katika ndoa yako, katika mahusiano yako, lazima kuwe kuna ongezeko, kuwe kuna hali ya ongezeko, kuwe kuna kuzaa. Ile kuzaa ni roho ambayo inatembea ndani ya mtu, halafu chochote anachokigusa kinakuwa na mwendelezo, kinazaa. Hata kwenye furaha inazaliwa furaha. Kunakuwa kuna ongezeko. Leo ulikuwa katika level hii ya furaha, kesho kuna furaha nyingine inaongezeka. Amani kwenye ndoa, ile ulikuwa hivi, kesho kunakuwa kuna kitu kinaongezeka. Sio kwamba amani ilikuwepo leo imepungua, furaha ilikuwepo leo imepungua, upendo ulikuwepo leo umeondoka. Mlikuwa na mahusiano mazuri, ghafla imekuwa mabaya. Hapo ujue hakuna hiyo ardhi haizai. Kwa hiyo tunapoongelea ardhi, usije ukaenda shambani moja kwa moja. Tunaongelea ni vitu vya rohoni na viko vikubwa katika uwanda mpana sana wa tunavyovishughulikia. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Roho wa Bwana leo ya kwamba ardhi ikazae mwaka huu, ardhi ikazae kuanzia amani, kuanzia furaha, mimea unayoipanda, wanyama unaowafuga, biashara unayoifanya, kazini kwako, mahali popote unachokutana nacho, chochote unachokishika, upako wa kuzaa na kuongezeka ukawe ndani yako, na chochote kisichonyweka kikatakasike, kikanyweke. Vitu ambavyo ndani yako ni vizuri, havina matumizi, havitumiki. Ushamwona mtu tajiri alafu anaishi maisha ya dhiki? Inawezekana mtu ana hela lakini anaishi kwenye mateso, ana vitu lakini haviliki. Mtu ana kazi lakini hana furaha na hiyo kazi, ana kitu lakini hakiliki. Yaani kama ndani yako una furaha, una kazi halafu hauna furaha, hauna utofauti na watu waliolalamika hapa kwamba maji yapo lakini hayanyweki, machungu. Una ndoa lakini ni mbaya. Hamna tofauti na kinachozungumziwa kwenye Biblia ya kwamba una maji lakini hayanyweki, yapo ndani yako, yapo. Kuna vitu vipo lakini haviwezi tumika, havitumiki. Una biashara nzuri, mtu akiangalia duka limejaa lakini huoni faida. Ni kweli una maji lakini hayanyweki. Ni kweli una nchi lakini inazaa mapooza. Una ndoa lakini imezaa mapooza. Hakuna ongezeko la vitu ambavyo mtu mwenye ndoa anatarajia kuwa navyo. Hakuna ongezeko. Una uchumba lakini umezaa mapooza. Yaani nyinyi wachumba miaka 12, wachumba miaka 7, miaka 6, miaka 5, miaka 4, wachumba tu, hamna ndoa. Hiyo ni mapooza. Kwa namna ambayo mtu unaweza kuwa hauna mchumba kabisa, yaani unakaa huna mchumba, hamna mtu anayekuambia nikuoe, hamna mtu anayesema bwana nataka kuolewa na wewe, hamna. Ni nini hiyo kitu? Ni nchi inazaa mapooza, hamna kinachozaliwa hapo.
Lazima kuna roho ya Bwana iingie iliyodhamiria kuachilia hali ya kuzaa na kuongezeka, ili mtu azaliwe, azae, aongezeke, viongezeke. Kwa kuna namna ambapo mtu ukinielewa utajua leo tuna mfungo wa aina gani. Ni mfungo mkubwa sana, na tutaenda kuachilia sadaka zetu kwamba nchi yetu itazaa. Utaandika tu hiyo sadaka yako, utakuja inbox unaniambia natoa hii sadaka yangu kwa ajili ya kuamuru nchi yangu na izae. Alafu utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya kwenye kila kona maisha yako. Angalia kwenye ndoa yako, kama baada ya wewe kuomba siku ya leo na baada ya kuachilia sadaka yako ya kuzaa siku ya leo, angalia kule ulikoelekeza jicho lako. Angalia kama ni kwenye ndoa, angalia kama ni kwenye biashara, angalia kama ni kazini kwako, angalia mahali hapo ambapo jicho lako limeelekea, unakotamani uone kwa macho yako kwamba panazaa, panaongezeka, kuna hali fulani. Angalia ndoa yako, angalia mume wako, angalia mahusiano yako, angalia mahali ambapo jicho lako limeelekea, utaona muujiza. Hatuombi mahali hapa, huwa hatuombi vitu vya kutarajiwa, hatuombi vitu vya kufikirika. Tunaomba kwa imani, kwa maana ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana, ni uhalisia, ni bayana, sio vitu ambavyo havina bayana, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana, lakini ni bayana yake. Kwa hiyo tunaomba kwa imani. Kwa hiyo nakuhakikishia utaanza kuangalia vile vitu tunavyoviangalia ambavyo natamani vizae na utaviona vikizaa. Nataka niombe leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umetupa maelekezo kwa ajili ya siku ya 22 ya mfungo wetu. E Mungu uliye hai, asante kwa maana umetupa neema na umetupa maelekezo ya kuiamuru ardhi izae. Umesema tuseme juu ya ardhi ni izae. Mungu uliye hai, asante kwa maana umetuonyesha maeneo ambayo uliiamuru ardhi izae na ikawa hivyo, na matunda yake yakazaa, ardhi yake ikazaa. Hakuna kitu kilichokuwa mnao mapoza, lakini umetuonyesha e Mungu uliye hai ya kwamba licha ya kwamba uliamuru ardhi izae, kuna ardhi ambayo haikuzaa, ilitarajiwa neno la kinabii ili iweze kuzaa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunatamka leo ardhi na ikazae mwaka huu, e Mungu uliye hai. Tukatembea kwenye ardhi inayozaa, hatutatembea kwenye ardhi ya mapoza. Na Mungu uliye hai, hata vile vitu ndani yetu visivyolika, visivyonyweka, tunaamuru sasa vikaanze kulika, tunaamuru sasa vikaanze kunyweka. Yule mtu mwenye ndoa lakini haina hamu, hakuna tendo la ndoa. Yule mtu mwenye ndoa lakini hamna amani. Yule mtu mwenye kazi lakini hamna manufaa kwenye kazi yake. Mtu mwenye biashara lakini haifanyi vizuri, haina manufaa. Mungu aliye hai, ni ardhi inayozaa mapoza, ni vitu tulivyo navyo lakini haviliki. Baba, tunaomba kwa rehema na neema na mafuta yako, vili tulivyo navyo vikalike kwa jina la Yesu, tukapata kuvitumia. Yule mtu mwenye ndoa, ndoa yake ifurahie. Yule mtu mwenye kazi, kazi yake mzalie. Yule mtu mwenye biashara, biashara yake izae faida. Yule mwenye ardhi, ardhi yake kipanda mimea ikue, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, visivyolika vitalika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ardhi isiyozaa itazaa. Mwaka huu ni mwaka wa ongezeko sana, maana ni mwaka wa neema na ni udhihirisho wa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunaongea na ardhi itazaa kwa jina la Yesu, haitazaa mapoza. Tunaongea na vitu tulivyo navyo ambavyo haviliki, tunaamuru kwa jina la Yesu vianze kulika, tuanze kuvifaidi. Kwa hivyo tufaidi ndoa zetu, tufaidi biashara zetu, tufaidi uchumba wetu uende kwenye maturity, tufaidi mazao yetu tuliyoyapanda, tufaidi mifugo yetu tunayoifuga, tufaidi biashara tulipowekeza, mahali pawe popote tulivyo navyo, Mungu aliye hai vikatuzalie, tulivyo navyo vikalike, Mungu aliye hai tupate kuvitumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa ajili ya mfungo wa leo. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu aliye hai, ukatupe neema tukatembee kwenye maombi hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, naomba uzipokee sadaka za watoto wako wanazoziachilia kwa ajili ya kuiamuru nchi na izae. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya sadaka hii ambayo mtoto wako anaiachilia, kwamba nchi na ikazae na vile alivyo navyo visivyolika vikalike, kama ulivyoamuru yale maji ya pale mahali panapoitwa Mara, na yale maji yakawa masafi yakanyweka, kama vile ambavyo watu wa mji ule walipomlilia Elisha na Mara Ghafla baada ya Elisha kutamka, baada ya Elisha kufanya tendo la kinabii, yale maji yakanyweka. Ndivyo ambavyo Mungu aliye hai siku ya leo, ya kwamba maji yasiyonyweka, vile vitu visivyolika ndani ya mtoto wako huyu vitaenda kulika. Ile ndoa ambayo ilikosa hamu, ile ndoa iliyokosa ladha, yale mahusiano yaliyokufa, ni vitu ambavyo watoto wako wanavyo, lakini haviliki, havifai. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako na rehema zako katika jina la Yesu. Unapoipokea sadaka hii, Mungu aliye hai, kwenye kiti chako cha enzi, ukaitakabali na kusafisha maji ya watoto wako yakanyweke tena, na kuisafisha ardhi ya watoto wako, kuitengeneza ikazae, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ile lipa namba ambayo ni ya M-Pesa Vodacom, inaitwa inaenda kwa namba 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kwenye zile namba. Kama hizo namba ni option ya kwanza hiyo, lakini kama imeshindikana kabisa, unaweza ukaenda kwenye ile namba uliyoizoea. Yawezekana ikawa ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.